Pale unapojisikia tu kwamba nimekosea, ukarudi kwa Allah moja kwa moja, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. E Bwana wangu, nimeidhulumu nafsi yangu, nisamehe. Hakuna anayesamehe madhambi ila wewe. Mlango wa toba wa Allah uko wazi wakati wowote. Allah anasema qalilan ma tadhakkarun, basi kupata mawaidha kwenu, kuaidhika kwenu kidogo, na ikiwa ni kidogo, manake imani iko chini. Tunawajibika kuipandisha imani ili Qur'ani ikieleza tuwe tunapata mawaidha. Ya Allah, kila mmoja ana mzani mwenyewe katika maisha. Usije ukafikiri dhiki ni pale kipato kinapokuwa kidogo, na ukafikiri kwamba kuepukana na tabu ni kipato kuwa kikubwa. Dhiki na kipato ni vitu viwili mbali mbali. Kuna watu wana kipato kweli na wana dhiki kupitiliza, na kuna watu kipato ni cha kawaida lakini hana dhiki. Ukimuuliza vipi hali ya maisha, anakwambia alhamdulillah, hakuna tabu yoyote, hamna. Unaweza ukanikopesha 200,000 bwana? Ah, sina bwana. Kwani kukosa kwake 200,000 ndio manake ana tabu? Wewe uliyekuwa unazitaka hizo ndio kuna mambo kila unaloliangalia unalihitaji. Mwenzio wala alikuwa hakuna yanayomsumbua katika hayo. Mungu kamnyoshea. Inna nnasa idha raau dhalim, hakika watu watakapomuona dhalimu, falam ya'khudhu ala yadaihi, wakawa hawamzuii mikono yake kudhulumu, wakamwacha aendelee tu. Wamemuona wanaweza kumzuia, wasimzuie. Au shaka an yaummahumullahu biiqabin minhu. Tukipita kwenye stendi unakuta mara mtu kamchomoa mtu na we unaona. Tukipita hapa utaona mtu kafanyiwa ubaya, we unaona. Ukifika hapa unamwona mtu anamtukana mtu tu, nini bwana neno basi, na we unaona. Yani wote tunaona dhulma, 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 mpaka imekuwa ni tabia ya kwamba kama hukufanyiwa wewe wasiwasi wa nini. Nikupeni mfano mmoja wa maradhi mengine ambayo yanakwenda yanakwenda mpaka tunazoea. Hatujazoea kuona siku hizi wanaume kazi zao kuchora wanawake kucha, hatujazoea. Tumeshazoea, ni kawaida. Wanawake wanaweka miguu kwenye mapaja ya wanaume, wameinua hivi, alafu amevaa kasketi tu kaguoguo tu, kainua mguu, mwanamume anakwangua kucha kwa, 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 alafu anampaka, anamrudisha kwenye beseni, anamuosha, anamrudisha mguu. Pale anapotaka kuuweka yeye mguu anauinua hivi, akiurudisha hivi. Hatujazoea hiyo kuwa imekuwa ni kawaida. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Tunamshukuru Allah na kumsifu Allah kwa hikma zake, ametuandalia fadhila kubwa, mambo mazuri kwa kila mwenye kumtii, na wala si kwamba tukimtii tunamuongezea kitu kwenye ufalme. Ni fadhila zake tu na mapenzi yake akatuandalia malipo hayo. Kila mwenye kumtii ampe vizuri, hatumuongezei chochote. Allah ameandaa mafikizio mazuri akhera, mazuri sana kwa mtu atakayejikinga na ufedhuli wa dunia, akajiepusha na yasiyokuwa na msingi, akaangalia lile ambalo litamfaa katika maisha yake na akhera yake. Allah ameandaa mapokezi mazuri sana kwa mtu huyu. Wala si kwamba ukimuasi Mungu na ukifanya ufedhuli basi unampunguzia kitu katika ufalme. Hatumpunguzii chochote Allah kwenye ufalme wake, bali ni fadhila zake kutuandalia hilo. Tunawajibika ndugu zangu kumshukuru sana Allah kwa kutuwekea sheria ambayo inatekelezeka, haipingani na maumbile. Ingekuwa Allah ametupa mambo yanakataa kabisa, maumbile hayakubali, pengine ingekuwa ni adhabu kubwa sana. Lakini kila alilotupangia linakubaliana na maumbile. Ni uamuzi tu wa kufanya au kutokufanya, lakini maumbile yanakubaliana na jambo hilo. Hivi Allah anapokataza kunywa pombe, hivi lipi bora, kunywa pombe au kutokunywa pombe? Utaona sheria yenyewe aliyoiweka Allah ya kwamba msinywe pombe, na kweli watu wakiacha kunywa pombe inakubaliana na maumbile. Anayekunywa pombe ndiye anayefanya vitu vya ajabu kuliko ambaye hakunywa. Hata wanapotudanganya kwa matangazo, wanatudanganya, wanalipamba tangazo, wanalipamba, wanalipamba, lakini mwisho wanakuambia basi kunywa kistaarabu, kunywa kistaarabu, usinywe sana. Kunywa kistaarabu manake nini? Mtu akishakunywa akili inaanza kupungua, ikianza kupungua atahitaji kunywa zaidi. Akinywa zaidi ameshakuwa si mstaarabu tena, mwehu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake ambazo tunawajibika kumshukuru, sheria alizotupangia zinakubaliana na maumbile. Tunapoacha kufanya ni jeuri tu. Pia tunawajibika ndugu zangu kurudi sana kwa Allah, kutubu kutokana na mapungufu yetu ya kutotekeleza hizi sheria, pamoja na kwamba zinakubaliana na maumbile. Kwa mapungufu na matamanio ya kibinadamu, basi tunajikuta hatukufanya vizuri, lakini kwa ukarimu wa Allah bado ameweka mlango wa toba uko wazi, wala hahitaji mkalimani katikati. Pale unapojisikia tu kwamba nimekosea, ukarudi kwa Allah moja kwa moja, Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. E Bwana wangu, nimeidhulumu nafsi yangu, nisamehe, Hakuna anayesamehe madhambi ila wewe. Mlango wa toba wa Allah uko wazi wakati wowote. Tusifanye mapungufu alafu tukakataa kurudi kwa Allah kutubu. Turudi kutubu, hiyo ni faida yetu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika ukarimu wake, angalia anavyozungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atufikishie ule ujumbe, anasisitiza namna gani kuonyesha ukarimu wake. Allah muumba mbingu na nchi, asiyeshindwa na jambo, anayefanya analotaka, haulizwi. Sikiliza maneno anayosema katika Suratul A'raf kuanzia aya ya pili na kuendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Allah, kitabun unzila ilaik, hii Qur'ani ni kitabu kilichoshushwa kwako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, kusiwepo wewe Mtume katika kifua chako tabu, ukawa unapata shida, unaona hivi watanielewa hawa? Usipate dhiki hiyo. Litundhira bihi, kimeshushwa ili uonye kwa kitabu hicho. Fanya kazi hiyo, usipate tabu. Maneno utakayoyasema yanaeleweka. Kama kuna mtu atapinga ni mpinzani tu, nafsi yake imemtuma kufanya hivyo. Usipate shida Mtume katika kifua chako. Subhanallah. Allah na ufalme wake, mbingu zote alizoumba, anatupa riziki bila ya ujanja wetu, bado anatoa tahadhari ya namna hii. Hii Qur'ani itaeleweka, wafikishie tu, wafikishie. Halafu Qur'ani hii inayoeleweka ifikishwe kwetu, eti tuwe hatukuelewa kweli maneno haya? Muumba mbingu na nchi anasisitiza hivyo. Sehemu nyingine akasisitiza akasema hivi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, na kwa hakika tumeifanya nyepesi Qur'ani ili mawaidha yachukulike hapo ndani yake, ieleweke, watu wafaidike. Hivi basi hakuna mwenye kupata mawaidha? Ndio mimi na wewe tunaulizwa swali hilo. Subhanallah. Ndugu zangu, ni maneno makubwa. Allah akaendelea akisema, wa dhikra lilmu'minin, na iwe ni mawaidha kwa wenye kuamini. Usipate tabu, we fikisha tu hii Qur'ani, itakuwa mawaidha kwa wenye kuamini, itawanyoosha tu wenye kuamini. Swali kwangu na mimi na wewe, ikiwa wewe hujaweza kunyooshwa kwa Qur'ani, je, huna imani? Usinijibu mimi, jiulize mwenyewe, mpaka dakika hii mimi naishi vipi? Napata mawaidha Qur'ani inaponieleza? Napoambiwa Allah amesema hivi, nabadilika? Kama hubadiliki, yani Mungu haelewi, akasema hii ni mawaidha kwa waumini, basi wewe huna imani. Maana yake hicho ni kipimo kabla ya kungoja siku ya hukumu kwenda kuhukumiwa. Jipime mwenyewe. Ukijiona tu mawaidha hayapandi kwa Qur'ani, jirekebishe imani yako. Ukiona yanaanza kupanda, alhamdulillah, nafasi inaanza kuwa nzuri. Kwa hiyo tunawajibika sana kuliandaa hilo wakati tukiendea hii Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, nyinyi waumini fuateni yaliyoshushwa juu yenu, yaliyoshushwa kwenu kutoka kwa Bwana wenu. Fuateni nyinyi waumini. Ni amri ya Allah muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme. Fuateni yaliyoshushwa kwenu kutoka kwa Bwana wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate marafiki wapenzi kinyume cha Allah. Msije mkajiona eti kuna mpenzi wako akikueleza unamfuata, ukajiona una rafiki msaidizi akikueleza huyo ndio unasikia. Min dunihi, kinyume chake Allah. Mkifanya hivyo, Qalilan ma tadhakkarun, basi kupata mawaidha kwenu ni kidogo. Na ikiwa ni kidogo, manake imani iko chini. Ikiwa kupata mawaidha kwenu ni kidogo, mnaweza kusikiliza marafiki wapenzi, lakini Allah hamumsikilizi, tukaacha hatumsikilizi. Allah anasema qalilan ma tadhakkarun, basi kupata mawaidha kwenu, kuaidhika kwenu kidogo. Na ikiwa ni kidogo, manake imani iko chini. Tunawajibika kuipandisha imani ili Qur'ani ikieleza tuwe tunapata mawaidha. Sikiliza maneno mengine, ni Qur'ani vile vile. Allah anatuzindua katika sura Taha. Haya ni maneno amemfundisha Mtume kutuzindua. Tusipozinduka imani iko chini. Sura Taha kuanzia aya ya 123 akasema Allah, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ujumbe wa zamani kwamba Adamu yule akaambiwa sasa atakaposhushwa duniani atapewa ujumbe na ujumbe huu watoto wake wausikilize. Sasa akatoa agizo hili, faman tabia hudaya, yule atakayefuata mwongozo wangu, Allah anasema fala yadhillu wala yashqa, hatopotea, hatopata tabu katika dunia hii, hatopata dhiki ya nafsi katika dunia hii, kwa kuwa amefuata mwongozo. Kipimo, tujipime wenyewe, jiangalie katika maisha ukoje na nafsi yako, na mimi nikoje. Tabu, dhiki ya nafsi, sheria unaona hazitekelezeki. Ukiambiwa fanya hivi unasema lakini tumezoea hivi. Ukijiona hivyo tu, mwongozo hujaufuata. Anayefuata mwongozo huu fala yadhillu wala yashqa. Akaendelea Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, na yule mwenye kuupa mgongo utajo wangu huu, mawaidha yangu haya, Qur'ani yangu hii, basi fa inna lahu ma'ishatan danka, huyu yatakuwa ni ya kwake maisha ya tabu tabu, dhiki dhiki, mizengwe mizengwe. Ya Allah, kila mmoja ana mzani mwenyewe katika maisha. Usije ukafikiri dhiki ni pale kipato kinapokuwa kidogo, na ukafikiri kwamba kuepukana na tabu ni kipato kuwa kikubwa. Dhiki na kipato ni vitu viwili mbali mbali. Kuna watu wana kipato kweli na wana dhiki kupitiliza, na kuna watu kipato ni cha kawaida lakini hana dhiki. Ukimuuliza vipi hali ya maisha, anakuambia alhamdulillah, hakuna tabu yoyote, hamna. Unaweza ukanikopesha 200,000 bwana? Ah, sina bwana. Ala, kwani kukosa kwake 200,000 ndio manake ana tabu? Wewe uliyekuwa unazitaka hizo ndio kuna mambo kila unaloliangalia unalihitaji. Mwenzio wala alikuwa hakuna yanayomsumbua katika hayo. Mungu kamnyoshea kwenye namna zake nyingine, kila kitu kinakwenda smoothly, taratibu, vizuri, hakuna dhiki. Ukimwambia namna gani, anakuambia nimeamka salama, niko mzima, afya yangu nzuri, naruka ruka, naweza kutembea, na dhiki gani mimi? Nimekwenda hospitali nimekuta watu miguu iko juu, mimi sina dhiki yoyote. Yeye anayemuuliza mwenzie hivyo ana na mali na afya ni nzima, lakini ana dhiki kweli. Anamshangaa yeye hana hela, lakini anasema hana dhiki. Nini? Kuna mwongozo umemtuliza nafsi, unamwambia mafundisho ya Mtume, ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa limumin. Jambo la muumini la kushangaza sana, la kustaajabisha sana, jambo lake kila siku kheri tu, na hali hiyo ya kheri kote haipati ila muumini. In asabathu sarrau shakara fakana khairan lahu, yakimkuta yeye yale ya burudani ya kufurahisha hushukuru na inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharrau sabara fakana khairan lahu, yakimkuta yale ambayo yalikuwa ni misukosuko na mitihani, yeye husubiri na inakuwa ni kheri kwake. Hali hiyo haipati ila yule ambaye imani imepanda.
Mawaidha yanaingia kwenye kichwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema kuhusu mtu aliyeupa mgongo mwongozo, akasema wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama mtu huyo aliyeupa mgongo mwongozo, tutamfufua kipofu. Ya haul, siku hiyo kishindo, vurugu, hajui akimbilie watu wapi, watu wanampiga vikumbo, na alikuwa anaona, amefufuliwa kipofu. Qala rabbi limahshartani a'ma waqad kuntu basira, ya Rabbi, mbona umenifufua kipofu leo na nilikuwa ninaona. Alikuwa anaona, anashangaa mpaka amekufa anaona, mpaka kule kwa kaburini anaonyeshwa vituko anaviona. Leo siku ya kufufuliwa kipofu, anashangaa. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, ni kama hivi zilikujia aya zetu, mwongozo wetu, mawaidha yetu, ukayasahau. Ndiyo hivi leo na we umelipwa kusahauliwa. Ya Rabbi, nasahauliwa wakati unanieleza hivyo, ndo nimesahauliwa hivi. Atakuwa anashangaa, kusahauliwa vipi na mimi ndo nadai madai tunazungumza. Kwani yeye huku duniani alisahau kweli aya au alizipuuza? Mwongozo alipokuwa akielezwa aliusahau au aliupuuza? Anaambiwa Allah amesema hivi, anasema bwana mambo ya Nabii Nuhu hayo leo amesahau huyo? Huyo amepuuza. Na yeye vile vile huko anaelezwa, huko anaambiwa umesahauliwa, anapuuzwa. Mwenyezi Mungu ajalie tusipuuzwe, tufufuliwe vizuri. Wakadhalika najzi man asrafa walam yu'min biayati rabbih, Allah anasema ndio namna hii tutamlipa kila yule anayefanya israfu katika maisha haya, anafanya anachotaka yeye na hakuamini aya za Bwana wake hapa duniani, tutamlipa vitu vya ajabu kama hivi. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu ya akhera ni kali sana na ni yenye kudumu, haiondoke. Ndugu zangu, baada ya utangulizi wa aya hizi na ujumbe mfupi baada ya utangulizi wa aya hizi, ujumbe wenyewe uko kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosimulia Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna an-nasa idha ra'au dhalim, hakika watu watakapomuona dhalimu, falam ya'khudhu ala yadaihi, wakawa hawamzuii mikono yake kudhulumu, wakamwacha aendelee tu, wamemuona wanaweza kumzuia, wasimzuie. Au shaka an yaummahumullahu biiqabin minhu, itapelekea hali hiyo ni karibu sana kwa hali hiyo wanaoiona, Allah awachanganye wote kwa adhabu yake. Pindi watu wakimuona mtu anadhulumu, uwezo wa kumzuia wanao, basi tu wakaondoka, akasema bwana, kila mmoja na kaburi lake bwana. Ah, yananihusu nini bwana? Wewe bwana, yanakuhusu nini bwana? Ondoka twende bwana. Lakini anadhulumu huyu. Eh bwana, wewe mambo yote duniani utayaweza bwana. Yaani tunazuiana kumzuia dhalim. Kitendo hicho kitapelekea Allah aeneze adhabu kwa wote. Ujumbe mfupi kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hebu tuiangalie jamii yetu inakokwenda leo. Tukipita kwenye stendi unakuta mara mtu kamchomoa mtu na we unaona. Tukipita hapa utaona mtu kafanyiwa ubaya, we unaona. Ukifika hapa unamwona mtu anamtukana mtu tu, nini bwana neno basi, na we unaona. Yani wote tunaona dhulma, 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 mpaka imekuwa ni tabia ya kwamba kama hukufanyiwa wewe wasiwasi wa nini? Imeshakuwa tabia, yani inakuwa hiyo. Haya ni maradhi jamani, maradhi yanakuwa yanaambukiza. Nikupeni mfano mmoja wa maradhi mengine ambayo yanakwenda yanakwenda mpaka tunazoea. Hatujazoea kuona siku hizi wanaume kazi zao kuchora wanawake kucha, hatujazoea. Tumeshazoea, ni kawaida. Wanawake wanaweka miguu kwenye Kwenye mapaja ya wanaume ameinua hivi, alafu amevaa kasketi tu kaguoguo tu, kainua mguu, mwanamume anakwangua kucha kwa, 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 alafu anampaka, anamrudisha kwenye beseni, anamuosha, anamrudisha mguu pale anapotaka kuuweka yeye mguu, anauinua hivi, akiurudisha hivi. Hatujazoea hiyo kuwa imekuwa ni kawaida. Mazoea haya unafikiri hayatokuwa adhabu katika jamii? Janga la taifa hili, si tunaona janga ni ulevi tu na madawa ya kulevya ndio tunasema. Hili tayari ni janga la taifa, taratibu linakuwa hili. Litakuwa tutazoea, itakuwa wake zetu sasa tunaachia tu akachorwe kucha, wanaacha tu, na wale wenye kuchora kucha nao watakuwa wagonjwa wote, hawajijui, ndoa zitaharibika majumbani. Janga la taifa hili tunazoea. Adhabu itakuwa kwa wote, itakuwa ni tabia ya kawaida, tunaona tu, bana, kwani inanihusu nini? Kwani mke wangu bwana? Lakini yule si rafiki yako, unaweza kusema naye bwana abadilishe kazi. Ile kazi itamdhuru, hatokaa na mke tena yule. Kwa nini hatokaa na mke? Yule kila siku anaangalia mapaja ya wanawake yule, akili yake yote ishakufa, kila kitu kimekufa yule. Mtamlisha dawa mpaka mtachoka yule, atagombana na nyumba yake yule. Sio maradhi hayo? Tushazoea kuona hiyo. Itakuwa ni kawaida kawaida kawaida. Basi vijana wote kazi rahisi wachore wanawake tu wewe. Kazi rahisi wewe wafanyie massage wanawake. Basi wafanyie massage wanawake, wanawake wafanyie massage wanaume. Kuna ndoa tena hapo? Ibn Abbas radhiallahu anhuma aliposisitiza akagusia kidogo akasema, ukitaka kuona kumetulia katika umma, umma una utulivu, ni wale wanawake wengi watakapokuwa wameolewa. Namna hii kutakuwa kuna ndoa tena? Kama hakuna ndoa, utulivu utakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa natoa mfano huu kwa mfano huo mwingine. Mazoea yetu yatatupelekea tuone mtu anadhulumu hatuzuii, litakuwa janga la kitaifa. Tunapoona dhulma tuzuie dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume alijiunga na kikosi fulani Maka cha kuzuia ufedhuli. Watu wamejipanga bwana, kwa nini watu wadhulumiwe hapa bwana? Mtume naye akasema na mimi naingia huko, watu wasidhulumiwe. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye jambo hili, tusidharau dhulma ambayo unaweza kuizuia. Tuizuie. Kama peke yako huwezi, mshirikishe mwenzio kuzuia dhulma hii. Vijana mnamofanya kazi za kupiga madebe, mnapiga debe, zuieni na dhulma. Na wote kama hamtozuia, wote mtashindwa kufanya hizo kazi huko. Mtadhulumiana, mtadhulumiana, mwisho itakuwa ni kupigana visu tu, hakuna jingine. Dhulma izuiwe. Isipozuiwa dhulma, matokeo yake angalia watu sasa wamekuwa wanapigana, wanauana kwa kulima na kufuga. Hatujali yani, tunauana tu, mwisho wake. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake alitupa agizo hili katika Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu wa man yuti'i Allaha qul ati'u Allaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, qul, sema Mtume umwambie watu hawa, in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli mnampenda Allah, mkiwa mnampenda Allah kweli, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Tukaambiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Tukiwa tunampenda Allah, njia ya kusalimika Ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa malaika, alikuwa binadamu, aliishi na watu katika hali zote, hali za furaha na huzuni, yote matukio akapambana nayo. Kwa hiyo na sisi maisha yetu yatakuwa ni furaha na huzuni. Kwenye furaha na huzuni mote humu hatukosi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iweje kwenye furaha tutafute ya kwetu au kwenye huzuni tutafute ya kwetu? Hapa ndipo panapoleta tabu, tukimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaenda kwa kufundishana wenyewe. Ukamsikiliza rafiki yako fulani anakuongoza, mpenzi wako fulani anakuongoza, maneno ya Allah yasipande, maneno ya Mtume yasipande. Hapa bwana, mapenzi ya Allah yatapotea na tutapata tabu. Na Allah akamalizia aya hii akisema, qul, waambie, atiu Allah war rasul, mtiini Allah na Mtume. Fa in tawallau, kama watageuka baada ya maagizo haya, hawataki kumtii Allah na Mtume, basi wajue fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, Allah kwa hakika hawapendi makafiri. Baada ya kuambiwa hivyo wakageuka, hawataki, manake ni upinzani, ndio kufru yenyewe hiyo. Jamani, tusiamke asubuhi ni waumini, jioni ni makafiri kwa kupinga aya za Allah. Tusiamke asubuhi kwenye furaha tuko na Mungu, imefika jioni tumefika na huzuni, tu mambo yetu tumepangiana. Tusiamke asubuhi tuna huzuni tuko na Mungu, tumefika jioni tunapangiana mambo yetu kwenye furaha. Kwa mtindo huu hatutofika, tutakuwa ni wenye kupata hasara sana. Na Allah akasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale watakopinga amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, antusibahum fitnatun, isije ikawakuta wao fitna, mtihani, jaribio, pamoja na ukafiri ndani yake kwa kumpinga, shirki ndani yake ikajitokeza kwa kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yusibahum adhabun alim, au isije ikawakuta wao adhabu yenye kutia uchungu ya kudumu ya akhera. Mwenyezi Mungu atulinde na hali zote hizo, atujalie kuwa ni wenye kumfuata yeye na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir li walidina warham ummahatina. Allahumma warham ummahatina. Allahumma ighfir li walidina warham ummahatina. Allahumma ihfadh auladana min az-zayghi wan-nifaq. Allahumma ihfadh auladana min az-zayghi wan-nifaq. Allahumma ihfadhna min az-zayghi wan-nifaq birahmatika arhamar rahimin. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.
السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله.